Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo hada, ndani ya Sky Online TV ni sehemu ambayo tunakumbushana sana kupitia neno la Mungu, na kipindi chetu kinaitwa Tunakumbushana Tu. Kwa hivyo tunakumbushana kuweza kutoka katika maagano ya ajabu, lakini kurudi katika mstari sahihi ambao Mungu ametutengenezea. Bwana Yesu atukuzwe sana. Leo nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana kuhusu swala zima la ufanisi kazi la waganga wa kienyeji. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa leo nitajaribu kuchambua kipengele kimoja baada ya chingine ili uweze kuelewa mganga wa kienyeji hana faida katika maisha yako ya wokovu. Kumekuwa na mbinu nyingi sana shetani anazozitumia kwa ajili ya kukukwamisha katika safari yako ya kiroho au katika kusudi lako ambalo Mungu ameliweka ndani mwako. Sasa unaweza ukajiuliza ni njia zipi huwa shetani naye ana mihimili yake ili kuweza kukamilisha ajenda zake. Na moja kati ya mihimili yake tunakuja kuongelea waganga wa kienyeji. Unaweza ukawa unajiuliza waganga wa kienyeji kivipi? Na ninakumbuka kipindi wakati mimi ninaingia katika uokovu, kipindi niko pale madhabahuni ndio tuko katika kuvunja nguvu za giza. Nilikuwa nashangaa mtu wa Mungu, mchungaji wangu pale anapoongoza ibada na kusema sasa tunaenda kuvunja nguvu za kiganga, nguvu za madhabahu ya waganga kwa jina la Yesu. E bwana, sasa pale nikawa ninashtuka, unajua. Kwa nini waganga wakati waganga ni wanatibu? Oh, kumbe nilikuwa wrong kabisa. E bwana, usiache kufuatilia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, utaelewa siri za waganga, nguvu zao wanapozitoa, na ni kwa nini waganga wana tabia kuunganisha watu katika madhabahu ya shetani pasina na wao kujua. Kwa nini unajikuta siku hadi siku unapozwa tu matatizo lakini bado yako pale pale? Kwa nini unajikuta unaingia katika maagano na Mungu ila unajikuta bado umeshikiliwa na nguvu za giza? Hii yote inatokana kwa sababu ulijiungamanisha katika madhabahu za nguvu za giza. Bwana Yesu atukuzwe. Na moja kwa moja katika swala hili tutaongozwa na neno takatifu la Mungu ambalo tutasoma kifungu kile cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 mpaka 12. Hapo ndo tutakuja kugundua mganga ni kwa nini amekatazwa. Na si tu katika Biblia yetu, kitabu chetu takatifu. Mimi naamini katika vitabu vyote vitakatifu ambavyo vimeandikwa kwa mwongozo wa Mungu, sidhani kama kuna sehemu anajaribu kutuambia twende kwa waganga. So, ili tuweze kwenda mbele ni lazima kujua nini maana ya mganga. Unafundishwa mafundisho, vunja nguvu za kiganga, unashindwa kujitoa katika nguvu za kiganga kwa sababu hujaelezewa nini maana kwanza, hujajua nini maana ya mganga, hujajua mganga kazi zake anafanya vipi, hujajua mganga nguvu zake anazitolea wapi. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo ni bora tukaanza na kujua nini maana ya mganga. Na hapo tutakapopata kuelewa maana ya mganga ndipo tutaanza kugundua, je, mganga unayemtumikia wewe, Bwana Yesu atukuzwe, ni yupi? Na je, nguvu zake uzitolea wapi? Na je, uko sahihi unapoenda katika madhabahu ya kiganga? Bwana Yesu atukuzwe. Na ndivyo hivyo hivyo tulivyokuja kutoka hapo nyuma awali, ukifuatia video za awali tuliweza kuelezea maana ya madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo hata unapoenda kwa madhabahu ya shetani, I mean madhabahu ya mganga, you have to know ni aina gani ya roho unaenda kuitumikia, ni aina gani ya roho inayoongoza ile madhabahu. Hakuna madhabahu isiyoongozwa na roho. Kila aina ya madhabahu, kwa msisitizo na kuwekea, ni lazima kuwe na roho inayoongoza hiyo madhabahu. Na ndio maana neno takatifu linatuambia chunguzeni roho mwendazo kufanya nazo kazi. Bwana Yesu atukuzwe. Moja kwa moja tunaingia katika maana halisi ya mganga. Mganga ni moja kati ya neno ambalo linatokana na kitenzi kinasema ganga. Unapoongea neno ganga, unaweza ukajiuliza ganga maana yake ni nini? Hili ni neno ambalo tumeliweka kama kitenzi kutokana na neno mganga. Kwa hivyo basi neno ganga ni sehemu ambayo inatumika hilo neno kama kuponya, kutengeneza, lakini pia kutibu. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo sasa ninaweza umenielewa vizuri. Nimejaribu kuongea kwa kifupi. Kwa hiyo unapoongea neno mganga, huyu ni mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuponya, kutibu, Maradhi fulani au kukuponya kiroho kwa namna fulani. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo kumbe mganga anaweza akatumika, au neno mganga linaweza likatumika katika hata mtu mzuri pia. Tunaona katika mahospitali makubwa kuna mganga mkuu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo sasa kuna neno mganga. Kwa hata Yesu tunamuita pia ni mganga kutokana na the way anavyofanyaje, anavyotibu. Ila sasa kuna categories ambazo zimegawanyika katika sehemu kuu kama 5 au 4 sikosei hivi, ambavyo tutazielezea kwa haraka haraka. Moja kwa moja tunaweza tukaanza kumuelezea mganga ambaye anatibu magonjwa ya kawaida ya binadamu tu kawaida kama malaria and other thing. Kwa hiyo tunaweza tukasema huyu mganga ni kama yule mganga daktari. Hapa tunakuja kukutana na partition almost 3 au 4. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa hapa tunakuja kukutana na mganga anayetibu kawaida. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu mganga anayetibu kawaida ni mganga wa aina gani? Ni yule mganga ambaye anatibu maradhi yako, aidha ni akili, kisaikolojia, ila ana uwezo wa kukutibu kulingana na taaluma yake aliyosomea. Lakini pia kuna wale ambao wanazalisha, nao pia ni waganga ambao wana hakikisha malaria unapona, TB unapona, ni kwa namna gani unaweza ukasurvive kama una ukosefu wa kinga. Hao ni waganga ambao tunawaita ni waganga wa kawaida, ambao hata ukienda katika mahospitali makubwa tunawaita mganga mkuu, sijui mfawidhi, mganga mkuu. Yani it means hao wana karama au wana kipawa cha uwezo wa kuponya aidha ni katika afya, lakini pia katika kiroho, lakini bila kusahau katika isiyohusiana kabisa na mizimu. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini pia kuna aina ya pili ya huyu mganga. Kuna mganga wa kiasili au mganga wa jadi. Mganga huyu mara nyingi hutumia dawa za mitishamba, Bwana Yesu atukuzwe, ambazo miti asili, ile miti shamba pengine wanaweza kuitumia kwa kulaani au kwa kutumia maneno yao kutokana na mizimu. Tutakuja kuelezea nini maana ya mizimu. Kutokana na mizimu au roho za wafu ambazo tayari zimeshaingia kuzimu au watu ambao washafariki. Bwana Yesu atukuzwe. Ambapo ndio tunaenda kukutana na Kumbukumbu la Torati pale mstari wa 10, Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 mpaka 12, ya kwamba Mungu tayari alishatupa maonyo kwamba kuna watu ambao watakao kuwa ni chukizo katika mbele zake, katika macho yake, na akatupa kabisa msisitizo kwa sisi watu ambao tumeokoka, tumempenda Yesu.